Katika hospitali kuu ya Kakamega wamelemaza shughuli za kawaida baada ya kususia kazi kudai malipo yao yaliyocheleweshwa kwa kipindi cha miezi 2. Mulindi Keri na taarifa hiyo.
Ni wafanyakazi wa hospitali kuu ya Kakamega mapema leo waliposusia kazi kutokana na kucheleweshwa kwa mishahara yao kwa kipindi cha miezi 2.
Pesa imekuwa ikichelewa kila mwezi. Tunamaliza mwezi tunaingia kwa ingine mpaka tunaendelea kuhesabu tarehe mpaka tunafika tarehe 100. Hatujalipwa pesa yoyote.
Nataka pesa yangu yote niende kufungua nyanya sokoni. 3 months nataka yote miezi 3. Niende kulipako mateni na niende kufungua nyanya wanunuange wakipita hapa. Yangu imenitosha, nimefanya hapa hakuna asante.
Wafanyakazi hawa wanadai kulemewa na kununua bidhaa muhimu za kujikimu kimaisha na kujikinga dhidi ya virusi vya korona kutokana na kutolipwa.
Madeni ni mengi, vilio ni vingi, nyumbani hakuna amani, kila kitu rent hatujalipa.
Kama sisi tunafanya kwa isolation na tuna riski ni maisha yetu. Sasa kama unaweza fanya kazi kama hiyo na ulipwi, utakuwa unaangamisha maisha ama unatengeneza maisha.
Hizi maski wenyewe tujinunulie, na huko mali ni mali penye pako risk sana. Sasa tunaomba hiyo watusaidie, na pia tena mshahara watutumie ili tukuwe na nguvu kwa kazi.
Na tunanyanyasa, tunafanya kazi vizuri, hospitali ni safi. Sasa tunataka hao watu watuambie ni pesa ngapi wametuongeza kwa mshahara yetu.
Hali hii imesababishwa na kucheleweshwa kwa fedha za mgao wa kaunti nchini kutoka hazina ya kitaifa. Mulindi Keri, TV47, Kakamega.